Karibu tena tuendelee kufahamu matukio mbalimbali ambayo yameweza kuhappen katika birthday ya Mama Amara siku ya jana hiyo tarehe 15 mwezi wa 7 ndio ilikuwa siku pekee kabisa ambayo Mama Amara alikuwa akitimiza miaka yake 22 na birthday inaendelea bado. Birthday ni siku tatu, yani jana, leo na kesho itaendelea kufanyika. Watu wataendelea kusherekea birthday ya Paula hapo nyumbani kwa Marioo. Haya ni matukio mbalimbali ambayo jana yaliweza kujili hapo katika moja ya tukio kubwa la birthday ya Paula kuweza kufanyika. Mambo yalikuwa moto moto kama unavyoona. Marioo aliweza kumwandalia Paula chumba cha mahaba ambacho aliweza kukilemba vizuri kuweza kukionyesha chumba hicho ambacho jana Paula aliweza kulala na mume wake huyo Baba Amara jana wakati walipomaliza kusherehekea birthday huko usiku mida ya saa 9, Paula akawa ameweza kupelekwa katika chumba ambacho Marioo aliweza kukiandaa vizuri, chumba cha mahaba kwa ajili ya kuweza kuonyeshana upendo mkubwa. Haya ni mahaba moto moto ambayo Paula kwa sasa anayapata kutoka kwa Marioo. Ameweza kumpata mwenza wa maisha ambaye ni baba wa mtoto wake huyo Amara, na wanapendana kweli kweli. Marioo anampenda sana Paula na ndio maana ameweza kumfanyia moja la birthday siku ya jana katika kutimiza miaka yake 22 Paula Mama Amara kuweza kufanyiwa birthday ya kufulu. Ndugu, marafiki na watu wa karibu waliweza kuhudhuria hapo katika eneo ambalo Marioo aliweza kuliandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kumfanyia birthday huyo Mama Amara mke wake kipenzi, na bado birthday inaendelea na imehamia nyumbani kwa Marioo. Ndugu na marafiki wa karibu wameendelea kusherehekea birthday hapo nyumbani kwa Marioo, kuendelea kunywa vinywaji mbalimbali pamoja na chakula ambacho andaliwa kwa ajili ya wageni wote ambao wako hapo nyumbani kwa Marioo. Huu ni upendo mkubwa ambao Marioo ameendelea kuonyesha kwa Paula kuweza kumfanyia birthday ya kufulu, kuweza kufanyia birthday hii nzuri kabisa katika tukio kubwa ambalo Marioo aliweza kulifanya siku ya jana kuweza kumfanyia birthday ya kufuru Mama Amara na kuweza kumzawadia zawadi kemkemu ambazo Marioo aliweza kuziandaa kwa ajili ya kuweza kumpatia mzazi mwenzake huyo Mama Amara, mke wake huyo Paula. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kujuza kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yameendelea kutenda katika mitandao ya kijamii kuhusiana na birthday ambayo iliweza kufanyika siku ya jana, na birthday hiyo inaendelea kufanyika na leo ni siku ya pili. Marioo alisema kwamba birthday watasherehekea siku tatu, yani jana siku yenyewe na leo na kesho watakuwa wakisherehekea birthday ya mke wake huyo Paula Mama Amara, na birthday imehamia nyumbani kwa Marioo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.